Kwa mfanya biashara Yagnesh Devani amekamatwa kufuatia sakata ya shilingi bilioni 7.6 katika kampuni ya Triton. Mshukiwa atasalia korokoroni hadi tarehe 7 Agosti ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga atamfungulia mashtaka upya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa Devani anatarajiwa kujibu mashtaka 11.
Maafisa wa upelelezi katika tume ya kukabiliana na ufisadi EACC Jumanne ya leo walimkamata mfanyabiashara Yagnesh Devani anayehusishwa na sakata ya shilingi bilioni 7.6 katika kampuni ya mafuta ya Triton. Mshukiwa huyu atasalia korokoroni mpaka siku ya Jumatano wiki hii ambapo atafikishwa kotini kujibu mashtaka.
Accused person Yagnesh Devani shall be remanded in custody at Kilimani Police Station awaiting arraignment before this court tomorrow.
Ukifika mbele ya hakimu Thomas Nzioki, upande wa mashtaka uliambia mahakama kuwa Devani amekuwa mbioni kwa miaka 16 sasa tangu mwaka 2009 na kuwa kamwe asiruhusiwe kurejea katika taifa alipozaliwa.
I find it not appropriate at this moment to release accused person on bonds when he has been brought under warrant of arrest.
Upande wa mashtaka umehimizwa kutayarisha kesi thabiti dhidi ya Devani kabla ya kesi hiyo kusikilizwa tena siku ya Jumatano.
Prosecution shall prepare to severe the charge against accused person in the present case and shall prefer new or fresh charge against accused person.
Inadaiwa kuwa sakata ya Triton ilifanywa na kampuni ya mafuta ya Triton Petroleum Limited inayomilikiwa na mshukiwa Devani, ambapo alijishindia zabuni kusambaza mafuta na kukimu kampuni nyingine za mafuta nchini. Ila mwaka 2008 ilibainika kuwa kampuni ya Triton ilikubaliwa kusambaza lita milioni 126 za mafuta ambayo yaliuzwa kinyume na sheria na kusababisha uhaba mkubwa wa mafuta nchini Kenya, huku baadhi ya benki na wawekezaji pia wakikadiria hasara kubwa. Elizabeth Atieno, TV47.